Wewe dada. Mbona kavi upo na wasiwasi? Una shida gani?
Amna kitu.
Ah, sikia, wewe dada. Wewe dada, samani. Ah, sasa dada vipi? Au ndio yule dada mwizi ambaye anasemekana hapa kijijini? Make.
Lucy? Lucy? Ameenda wapi? Sasa kama ameondoka, kwa nini achukue pesa yangu? Lucy?
The number you are trying to call is currently not reachable. Please try again later. The number you are trying to call is currently not reachable. Please try again.
Mdemu atakuwa na mambo ya ajabu kweli.
Shemeji, karibu.
Asante shemeji, samahani. Najua huenda nikawa nimekukwaza ama nimekukosea, lakini tafadhali ninamuulizia Lucy kama amefika, naomba niambie kama yupo ndani.
Lakini Lucy, mimi natambua Lucy amelala kwako. Na nashangaa sana sasa hivi unaniuliza habari za Lucy.
Ningelikuja kumuulizia hapa nyumbani eh? Sidhani kama ningefanya hivi shemeji. Ni kweli Lucy amekuja nyumbani kwangu, lakini binafsi ninavyozungumza hivi Lucy hayupo nyumbani kwangu, na hivi tunavyozungumza nimekuja kumtafuta hapa niweze kujua Lucy wapi Lucy. Alafu nakuja kuniambia kwamba hata huku pia hajafika. Sasa kama hajafika amekwenda wapi?
Shemeji, mbona kama unanichanganya? Maana mimi natambua Lucy yupo kwako na mpaka dakika hii mimi najua Lucy yupo kwako. Na nashangaa sana unaniuliza mimi habari za Lucy, na mimi nitegemea kwamba Lucy atakuwa yupo kwako. Mimi ndio nilipaswa nikuulize wewe Lucy yuko wapi?
Sasa kama nyumbani kwangu hayupo, nyumbani kwako pia hayupo, amekwenda wapi? Anafanya nini? Lucy, uko wapi? Lucy! Lucy! Wewe Lucy, nisikilize, tusisumbuane tafadhali. Unakimbia unaelekea wapi? Eh? Wapi unapokwenda Lucy? Yaani sitaki maneno mengi ya kusumbuana na wewe. Ninahitaji hela.
Mi sijachukua hela.
Lucy, ninaijua vizuri sana tabia yako.
Luda, mi sijachukua hela.
Nisikilize. Hakuna kitu hata kimoja ambacho sikifahamu kwa sasa hivi. Unajua wazi nimekuwa nikiambiwa mara kwa mara juu ya tabia yako, ila nimekuwa mpuuzi kwa sababu ya mapenzi yangu mimi kwako.
Jinsi nilivyokuheshimu. Eh? Unahisi ni mara ngapi nimekuwa nikiambiwa kuwa wewe ni mwizi, nimeshindwa kuheshimu, nimeziba masikio yangu huku yanaingilia huku yanatokea huku.
Mi sijachukua kabisa, kweli sijachukua.
Nisikilize. Ninajua tabia yako mwanzo mwisho, nimekuwa nikiambiwa ninabisha. Leo nimeweza kujua pesa yangu mimi naweka mchagoni, unatafuta unachukua. Eh? Tuna mashetani amekuja kuchukua pesa ndani kwangu.
Hapana.
Tafadhali, naomba hata dakika mbili alafu nakupigia. Nisikilize Lucy. Sipendi ujinga. Sawa? Sipendi ujinga. Naomba nipatie pesa yangu. Itoe pesa yangu kabla sijakudhalilisha. Tafadhali sana. Ninakuomba. Hii nini? Eh? Haya ni mawe. Kama hujachukua hela hii imetoka wapi? Unajua mimi sijui michezo yako ya kila siku. Eh? Kama sio pesa yangu uliyoiba ambayo mimi nimetunza chini ya mchago, umetoa wapi pesa? Hii nini nakuuliza Lucy? Hujaiba. Imejileta hii pesa yenyewe kifuani kwako. Eh? Mimi niliyetoa pesa zangu kwa sababu yako wewe uje kuwa mke wangu. Nimekufanya mchumba wangu kama jinsi ambavyo wewe ulivyotaka. Lakini wewe hujaiona thamani yangu ambayo mimi naitengeneza kwako. Sasa sikujua kama mchumba wangu mimi ni mwizi.
Naomba unisamehe mpenzi wangu, nisamehe.
Sawa. Sasa naomba unisikilize. Nyumbani kwangu hujaacha chochote. Ulivyokuja jana ndivyo ulivyorudi hivyo. Na hapa nyumbani kwenu ninatoa mguu wangu kwa mara ya mwisho. Kamwe sitorudi tena. Kama ambavyo mimi sitorudi nyumbani kwenu, na wewe sitaki kuona umerudi nyumbani kwangu tena.
Luda.
Zeruda. Umekipata cha moto. Nilikwambia mimi kwamba yule mwanamke si mzuri, hana tabia nzuri.